إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, kila kitu kinapata thamani kupitia ile roho ya kitu kile na lile lengo muhimu la kitu kile. Kwa mfano, taa ina thamani pale ambapo itatoa mwangaza, na feni ina thamani pale ambapo itatoa upepo, na hivyo hivyo kila kifaa kilichotayarishwa kwa kazi fulani na lengo fulani, kifaa kile hupata thamani pale ambapo kifaa hicho kitatoa lengo lile lilokusudiwa kutoka kwake. Na siami na malengo yake, yakipatikana malengo hayo, siami na thamani. Tumelitaja lengo la kwanza la al-ikhlas. Siami inazalisha ikhlas katika maisha ya mja. Lengo la pili ambalo limetajwa kwa uwazi kabisa katika Qur'an ni lengo la uchamungu. Kinachosikitisha leo, ndugu zangu wa Kiislamu, wanafunga wengi ulimwenguni, lakini hawaupati uchamungu wa kuendelea katika maisha yao, bali wengine ndani ya siamu yao uchamungu unakosekana vile vile. Mtu yumo katika siamu lakini anaangalia haram, anasikiliza haram, anachuma chumo la haram, anapoteza wakati kwenye mchezo na pumbao. Uchamungu unakosekanwa katika maisha ya watu. Kumbe uchamungu ndio lengo mama la ibada hii ya funga. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema la'allakum tattaqun, mumewekewa siami ili mupate uchamungu. Aya iliyoamrisha watu kufunga imetaja mwishowe lengo la funga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi muloamini mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili nyinyi muupate uchamungu. Jambo hili linatuhamasisha tuwe makini sana katika siamu zetu, kwamba kumbe mimi ninapaswa niwe na uchamungu, na kila anayefunga katika ulimwengu huu, vipi siamu yake itamzalishia uchamungu? Lengo hili limetajwa kwa uwazi kabisa kwenye Qur'an, la'allakum tattaqun, mumewekewa siamu ili muwe wacha Mungu, na uchamungu ndio jambo la kuondoka nalo katika dunia. Tumeletwa duniani tuwe wacha Mungu ili tukafanikiwe akhera. Allah amewataja wacha Mungu na mafanikio yao aliposema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa, akataja na mengineyo katika starehe za wacha Mungu, na akasema kwamba wacha Mungu ndio waliofanikiwa. Ucha Mungu ndio wasia wa Allah aliyoupeleka kwa wa mwanzo waliopita nyuma na watakaokuja baadaye. Kila aliyemuumba katika dunia hii alitaka awe mcha Mungu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia waliopita kabla yenu na nyinyi pia ummati Muhammad, kwamba nyote nyinyi mumche Allah. Sasa hapa nataka kidogo tuwe makini. Uchamungu ni natija ya siamu. Kama ambavyo uchamungu kauweka au kauhusia zama zote watu wawe wachamungu, basi na siam kaiweka zama zote. Aya iliyotaja wasia wa Allah juu ya jambo la uchamungu, Aya hiyo imetaja kwamba wasia huu wamepewa waliopita kabla yetu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum. Ili neno qablikum hili lenye kuashiria kwamba wasia huu walipewa waliopita nyuma, basi na hapa kwenye siyama Allah akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hiyo uchamungu ni wasia wa Allah kwa zama zote, na sababu ya kuzalisha uchamungu Allah akaiweka kwa zama zote. Waliopita nyuma wameambiwa wawe wenye kufanya ibada ya siyam ili waupate uchamungu. Mchamungu ndo mwenye thamani mbele ya Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mwenye thamani zaidi kukuzidini nyote mbele ya Allah ni yule aliyekuzidini nyote kwa uchamungu. Uchamungu nini ni jamani? Ni kumwamini Allah na kutenda matendo mema, kuacha yaliyokatazwa, kutenda yaliyoamrishwa. Uchamungu ni dini ya Uislamu kiujumla, kuyaepuka maasi, huo ndo uchamungu. Uchamungu ni hitajio la kila mtu ambaye atakuwa anamuogopa Allah na anamcha Allah azza wa jalla ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan, huyu kafaidika kikamilifu na siamu yake. Yule ambaye ndani ya Ramadhan anamwasi Allah na baada ya Ramadhani akaendelea kuasi, au akajichunga ndani ya Ramadhani tu lakini baada ya Ramadhani akaendelea na maasi, huyu kapoteza lengo na shabaha ya ibada ya funga. Hilo ni lengo la pili la ibada ya funga. Lengo la tatu Allahu jalla waala kalitaja kwa lamu ta'lil, lam yenye kuonyesha sababu. Maanake akakuwekeeni siamu na kiasi ambacho akakuwekeeni mbadala wa siku nyingine kuja kulipa endapo siamu itakupiteni, alimradi kwa hali yoyote ile msiikose siamu. Hata nyinyi wenye nyudhuru za maradhi na safari mmewekewa mbadala wake katika masiku yajayo baada ya Ramadhan. Lengo ni kwamba muweze kumtukuza Allah. Lengo hilo pia likatajwa katika aya hizo hizo zilizokuwa zikizungumzia siamu. Allah akasema walitukabbiru Allah, walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mumtukuze Allah, mumnyanyue Allah azza wa jalla, museme Allahu akbar. Na ndio maana ikiingia Idul Fitr watu wanaanza kuleta takbirat. Makusudio ya siyam ni kumkiri Allah kwamba yeye ndiye mkubwa kuliko kila kitu. Na hata sisi wenyewe tukitumia akili tutaona kwamba Allah mkubwa na ndiye ambaye anapaswa kuogopewa ulimwenguni. Leo walimwengu ambao wamo ndani yao wafalme wa Kiislamu, wamo ndani yao matajiri wa Kiislamu, na wana afya zao na wana uwezo wa kula, lakini kwa kumwogopa Allah na kumwona yeye ni mkubwa kuzidi ukubwa wa ufalme wao au utajiri wao, wakaamua kufunga. Au wafalme wa Kiislamu hawafungi? Wanafunga. Matajiri wanafunga. Yote hayo kutaka kuthibitisha kwamba anta akbaru min kulli shay, wewe Allah ndiye mkubwa kuliko kila kitu. Ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na bahari na mimea na wanyama na viumbe mbalimbali, mkubwa kuliko kila kitu. Sote ni wadogo naye ni mkubwa. Na ndio maana inamalizika siyam, zinaanza sasa takbirat litadhimi llahi azza wa jalla, zile takbirat za kuonyesha kwamba Allah ni mkubwa. Na pia ni katika malengo ya siyam kumshukuru Allah, kwa sababu imekuja walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kitendo cha kuwekewa siyam na kuwekewa mbadala kwa wenye nyudhuru na kutolewa wepesi kwa wale wasioweza siamu akawekewa mbadala wa kulisha, ahkam zote hizi zinaonyesha fadhila ya Allah juu ya mja. Hata yule mja ambaye ana uwezo wa siamu akawa analazimika kufunga si kulisha, huyu pia anapaswa mshukuru Allah kwa sababu ya kuwekewa hiyo neema. Ni neema inahitaji ishukuriwe, na ndio maana wanavyuoni wanasema hata ile hidaya ambayo imewekwa katika mwezi huu ni moja katika malengo ya siamu, kumshukuru Allah juu ya jambo la hidaya. Jamani, mimi nikijiuliza na nyinyi pia nikakuulizeni, lau kama Allah asingeiweka hii kuwa ni ibada, kitendo cha kufunga, sisi tusingeweza kujua ibada hii Na hata kama tungeitenda tungekosa malipo, lakini ni kwa sababu Allah ametuwekea hii ibada, akatuwekea ujira ndani yake. Basi mu'min anasikia furaha akifunga. Leo wangapi Waislamu wanaitamani Ramadhani ije kwa sababu wanaona kwamba wanakuwa wema, wanaipata hidaya. Hidaya ni kitu kitamu. Hakuna kitu kinahitajiwa zaidi kwa walimwengu kuliko hidaya. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumtukuze Allah kwa sababu ya kukuongozeni, akakuongoeni, akakupeni siyam. Siyam inatupa matumaini ya kutuokoa akhira. Ni ibada iko karibu zaidi na ikhlas. Kama nyingine zitaharibiwa na riya, basi siyam ndio inatarajiwa itamuokoa mtu kwa sababu ni ibada ya ikhlas. Ndani ya siyam tunatarajia malipo makubwa hayana mfano. Lile tarajio na tumaini alionalo Muislam linamfariji. Alhamdulillahi ala ni'mati siyam wa ala hidayati llah lana bihadhihi shairati alazima. Sifa zote njema na shukrani zimwendee Allah azza wa jal ambaye katuongoza kutupa neema hii ya siyam na akatupa fadhila hii kubwa. Hii ni fadhila kutoka kwa Allah jamani, tuipokeeni kwa furaha, tuipokeeni kwa hamu kubwa. Ni neema ambayo inastahiki ishukuriwe. Katika malengo ya siyam mengine ni kuizoesha nafsi katika kuacha matamanio. Nafsi ndani ya Ramadhani inaacha kula na kunywa na kustarehe na mke katika muda wote wa siamu ule. Maana yake ni kwamba unaibanabana nafsi ili izoee kuacha kula na kuacha kunywa na kuacha matamanio. Kikawaida nafsi inakuwa ina matamanio, na haya matamanio yanaangamiza. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mambo matatu yanaangamiza. Shuhun mutaa, la kwanza ni pupa la kupenda mali na ubakhili unapotiiwa. Mtu anapoweka utiifu juu ya ubakhili wake na mapenzi ya mali kiasi ambacho akawa tayari aasi amri za Mungu, ima akaua kwa sababu ya ujambazi, au akafanya wizi, au akakata udugu kwa sababu ya mali. Yote haya anayafanya kwa utiifu wake juu ya mapenzi alionayo ya mali. Jambo hili linaangamiza. La pili, wa hawan muttabaa, na hilo ndo nilokusudia zaidi hapa kulizungumza, na matamanio yanapofuatwa. Na la tatu, wa ijabu almar'i binafsihi, mtu kujiona bora kuliko mwingine. Mambo matatu haya yanaangamiza, lakini la katikati katika haya matatu ni haya matamanio yanapofuatwa. Leo mlevi anaacha matamanio yake ndani ya Ramadhani. Pale alitakiwa achukue funzo zuri lile la kuizoesha nafsi kuacha matamanio uhai wake wote, matamanio ya haramu. Maana ikiwa Ramadhani imemzuilia yale ambayo asili yake ni halal, kunywa juice, kula chakula, mtu kustarehe na mkewe, asili yake hayo mambo ni halal, lakini mchana wa Ramadhan yakakatazwa. Si ni zoezi hilo? Hiyo ni riadhatu nafs, kuizoesha nafsi. Leo wangapi wanaburuzwa na nafsi zao, wanafanya muharramat, lakini kwa udhaifu wa iman na nguvu ya matamanio, matamanio yakawaburuza. Hakuna anayeweza kudhibiti matamanio ila yule ambaye imani yake itazidi nguvu ya matamanio yake. Lakini nguvu ya matamanio ikizidi nguvu ya iman, ndio inamburuza mtu. Utakuta mtu analewa, anajua kulewa ni haramu, anaacha sala, anajua sala ni wajibu. Mwanamke anatoka bila mavazi ya Kiislamu na anajua anachokitenda ni makosa, mbona Ramadhani anajigubika vizuri? Na kadha wa kadha katika madhambi na machafu yanafanywa kwa sababu watu wanaburuzwa na matamanio. Ramadhani inakuja itupe lengo hilo, lengo la riadhatun nafsi, kuizoesha nafsi juu ya kuacha matamanio, ili afike mahala mtu huyu anapanda kidogo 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 mpaka anafika level ya juu ya kuikandamiza nafsi. Watu wanaosali tahajjudi usiku wakaacha ladha ya usingizi, watu wanaokithirisha siam za mchana wakaacha ladha ya chakula na kinywaji, watu wanaojibidiisha kutoa mali zao katika sadaka pamoja na kwamba mali ni tamu. Hawa watu wamezizoesha nafsi zao kidogo kidogo mpaka wakafika huko. Kuibanabana nafsi ni kufanikiwa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye Ameogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake na akaikataza nafsi yake na matamanio, basi hakika janna ndiyo mafikio ya watu hao. Janna imetayarishwa kwa watu wanaokanyaga nafsi, ati sio wale wanaozipa nafsi zao matamanio. Iko hadithi inasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye amekuwa anajihesabu nafsi yake baada ya kila muda na akatenda matendo yatakayomfaa na kumsaidia baada ya kufa kwake. Huyu ndo ana akili. Wal ajiz, na mjinga mpumbavu aliyeshindwa, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye anaifuatilizishia nafsi yake matamanio. Nafsi inachotaka anaipa katika matamanio ambayo yatazuia matamanio makubwa zaidi ya akhira. Mtu huyu ambaye anaipa nafsi matamanio, huyu ni mjinga, na ujinga wake umeongezeka katika hili alilolitaja Mtume alipoendelea kusema watamanna ala Allahi al-amani, kisha akatumainia kwa Allah matumaini makubwa makubwa. Al-amani jamani, ni neno la Kiarabu linaloishia ya mushaddada, ya yenye shadda, sio neno al-aman. Hapa haizungumzwi amani na usalama, hapa nazungumza al-amani, matarajio na matumaini. Ndani ya matarajio hayo kuna amani na starehe za akhira, ndo anazitaka zote hizo, lakini al-amani maanake ni matumaini. Watu wengine wanaifasiri hadithi hii sivyo, wakitarajia kwamba lile neno la mwisho ni al-aman. Al-aman ni amani, lakini al-amani ni matumaini hayo. Matumaini ni neno pana zaidi, kwa sababu amani ni kusalimika na mabaya tu, hata kama hujapata mazuri. Lakini matumaini ni kusalimika na mabaya na kupata mazuri, kusalimika na adhabu za moto na kupata starehe za pepo. Huyu mtu huyu ambaye anafata matamanio yake alafu anatarajia makubwa makubwa akhera, anajidanganya huyu. Kwa hiyo mjinga ni yule anayeburuzwa na matamanio. Nafsi ni kitu kimoja hatari. Ramadhani inakuja kwa ajili ya kuibanabana nafsi na kuizoesha mihanga kwa ajili ya Uislamu na dini. Tena Ramadhani inakuja kuizoesha nafsi mchana na usiku. Si umeona usiku umewekwa Lailatul Qadr? Si umeona fadhila za qiyamul laili cha Ramadhan hata kabla ya kumi la mwisho lenye Lailatul Qadri, kabla hata kumi la mwisho watu wanatakiwa wajipinde. Kwa nini? Kwa sababu nafsi izoeshwe ibada ya mchana ya siyam na usiku ibada ya qiyam, na kupunguza kula na kukithirisha ibada, na kumi la mwisho itikafu, kuufunga mwili msikitini na kuibanabana nafsi ndani ya msikiti, na kuacha majumba tuliyoyazoea na kuyapenda, na wake wazuri na familia tuzipendazo. Yote hayo yanaachwa kwa sababu tu ya kuibanabana nafsi. Kwa hiyo ni katika malengo ya mwezi wa Ramadhani hayo. Mwanadamu akighafilika lengo, anakuwa anafanya jambo kibubusa tu, hana jambo ana target yeye. Ni hatari sana kuingia katika ibada usiyojua malengo. Ni hatari sana kufanya jambo ambalo hujui lengo lako nini kwenye jambo lile. Ni sawa na mtu anayetembea njiani akaambiwa unakusudia kwenda wapi, nikusaidie, nitaka nikupe lift mie. Alafu wewe ukajibu mimi hata sijui niendako. Atakusaidia vipi mwenye gari ambaye anataka akupakie? Lakini kama unakujua unakoenda, tayari ishakuwa ni wepesi kwako kupata msaada. Asojua lengo jamani, anasumbuka. Na wako watu wanaishi katika dunia hii hawajui malengo yao. Al-aqilu yaakulu liyaish walmajnunu yaishu liyakul, mwenye akili anakula ili aishi. Kwa hiyo kiwango kidogo cha kumfanya yeye aweze kuishi vizuri, basi anatosheka na hicho kiwango cha chakula, lakini anaishi ili amwabudu Allah. Mwenda wazimu anaishi ili ale. Yaani kuna watu wanahisi kwamba mimi nataka nipate maisha bado, ili nile zaidi, ninywe zaidi, nistarehe zaidi katika matamanio ya kidunia. Kwa hiyo anataka uhai wa dunia kwa ajili ya matamanio ya kula, kunywa na mengineyo. Lakini mwenye akili anakula kidogo, anakunywa kidogo, apate nguvu za kuishi, anaishi ili amwabudu Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hajazi kilichokuwa hakihitajiki kwenye mwili wake.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanaishi kimatamanio. Siyam inakuja wafundisha lengo la kuibanabana nafsi, lakini pia kuna lengo kubwa sana la siyam linalopatikanwa nalo linaitwa almuraqaba. Nini maana almuraqaba? Almuraqaba maanake kuwa ule moyo una uangalizi daima kumwangalia Allah azza wa jal, moyo kuangalia upande wa Allah kwamba hapa Allah ananiona sasa hivi. Uangalizi wa umakini, unaangalia moyo upande wa Allah kwamba hapa Allah kama nitakunywa maji ananiona, kama nitakula ananiona. Kwa akiwa choni hanywi mafunda ya maji, akiwa yuko chumbani peke yake, akiwa katika mazingira hakuna muonaye, mote humo atajichunga kwa sababu ana raqabatullah. Raqaba ni kile kitendo cha uangalizi na umakini, anakuwa yuko makini sana mja, kitu ambacho nje ya Ramadhan leo kimepotea. Mwizi anapoiba hata hana hisia kwamba ninaonekanwa na mimi napaswa kuchunga hapa kwamba jicho la Allah linaniona na ataenda kunihukumu, hayuko makini. Hivyo hivyo mzinifu, hivyo hivyo msemaji uongo, hivyo hivyo msengenyaji, hivyo hivyo mtendaji ya haramu mbalimbali. Ile hisia ya kwamba Allah ananiona na mimi niwe na hakika kuwa ananiona, hisia ile imepotea. Kwa hiyo inakuja Ramadhani kuitengeneza hisia hiyo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, ili akitoka nje ya Ramadhani sasa lile lililokuwa likimshughulisha ndani ya Ramadhani katika akili yake, hayuko tayari kula wala kunywa hata akiwa peke yake, basi awe makini kwamba asiwe tayari kumwasi Allah kwa utapeli, uongo, khiana, hata akiwa peke yake. Yeye ni keshia, kaaminiwa, pesa nyingi anazihifadhi katika shirika ama ofisi ama popote pale alipoajiriwa katika kampuni kubwa kubwa, lakini kumbe anajichunga kwa sababu Ramadhani imemsomesha rakabatullah. Kwa nini ndani ya Ramadhani hakuna anayekuona na hunywi ukala katika sehemu za vificho ficho? Mambo ya kula na kunywa choni ndani ya Ramadhan huwa nayo yule ambaye kakosa rakaba, ile hisia ya kwamba Allah ananiona haipo, na ule uangalifu wake umekuwa mdogo, haupo, kwa sababu anahisi kama kwamba yeye anafanya lile jambo kwa ajili ya jamii tu, kumuona ni mwenzi wao, Muislamu mwenzi wao, ili apate manufaa ambayo wanapeana Waislamu ya kuuziana, kununuliana, kualikana, kuozeshana, naye ayapate, lakini hana jambo la kutaka radhi za Allah azza. Muraqaba ni kitu muhimu sana, na ndo kimepotea hicho, na hicho ndo kinaitwa al-ihsan. Mtume alipoitaja al-ihsan akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, ihsani ni kumwabudu Allah kama unamuona, fa in lam takun tarah, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yarak, hakika yeye anakuona. Na ndiyo maana mtu katika siamu yake ikaachiliwa mwenyewe jambo lake, ana uhuru nalo. Hakuna hata mmoja ambaye kaekewa kamera ya kumchunguza masaa 12 yote ya siamu, hakuna. Dunia nzima kila Muislamu anayefunga anafunga kwa rakaba yake, fahuwa yuraqibu Allah, daima anaangalia kwamba Allah ananiona, Allah ananisikia, popote anakuwa yuko na mimi. Lakini hata ukamwona mtu ajifungia choni akafanana na mende wanaokula choni na wale alkhunfusa, vidudu vinavyobiringitisha vinyesi vikawa vinafanya fanya mambo ya ulafi kule choni. Mambo haya hayafanyi ila yule ambaye imepotea sifatul ihsan wal muraqaba katika moyo wake. Sasa hii ni sifa kubwa sana na ni kitu kimoja muhimu sana, hisia ya kwamba Allah ananiona, kwa hiyo na mimi niko makini juu ya muumba wangu, sitaki nimghadhibishe. Hii inatakiwa iendelee mpaka baada ya Ramadhan, na ndiyo hisia iliyotajwa katika Suratul A'raf aya 201, innal ladhina taqaw, hakika wale waliomcha Allah, idha massahum taifun minash shaitan, wanapoguswa na pepesi za shaitan, tadhakkaru, hukumbuka, fa idha hum mubsirun, tahamaki wakawa wanaiona njia. Kwa hiyo wanasema kile kitendo cha almuraqaba kinachoendelea katika moyo wa mja, ama ile sifatul ihsan ya kuwa unamwabudu Allah kama unamuona, na ndio maana hutaki unywe hata funda la maji, na kama wewe humuoni yeye anakuona na una yakini hiyo kwamba ananiona. Hisia hii namna inavyochungwa masaa 12 ya siamu mosi, alafu masaa 12 ya siku ya pili ya siamu ya siku ya pili, hivyo hivyo siamu ya siku ya tatu, masaa Yanayopatikana ndani ya siku moja mara siku 30 au 29. Masaa yote hayo yanataka kumlea Muislamu wa kweli awe na almuraqaba katika maisha yake. Ikiwa muraqaba ulipatikanwa na alihsan ndani ya mwezi wa Ramadhan katika ibada ya siyam, kwa nini basi na uongo usijichunge? Kwa nini basi na jambo la kuchunga mali za watu usiwe makini nalo? Kwa nini mambo kama haya usiwe katika hali ya almuraqaba? Na ndio maana baadhi ya wanavyuoni wakasema, angalia, baada ya Allah kutaja jambo la siyam na itikafu ni ibada zilooana, hapo hapo akaja akawakataza waumini kula mali zao baina yao kwa batili, kwa kudhulumiana, kama kwamba anawakumbusha kwamba Mola yule ambaye raqabtumuh, mulikuwa makini naye, hamkutaka kumwasi katika ibada ya siyam na itikafu, ndio huyo ambaye anatakiwa mumchunge, msimwasi katika ulafi wa mali kwa njia za dhulma na kudhulumiana baina yenu. Kwa hiyo kumbe siamu inatakiwa itengeneze hata maisha ya watu katika tabia zao, haki za ndoa, haki za wazee, haki za biashara na mauzo, pote hapo pawe na ukweli ndio unaotawala, pasiwe na uongo wala dhulma wala udanganyifu. Katika mazingira yote hayo, basi mwanadamu awe ni mkweli, ili kwa ukweli wake huo aweze kunufaika na aweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumeyaona malengo mbalimbali hayo yote yanakuja mlea mtu katika jambo zima la uchamungu. Maanake uchamungu ndio tuseme kwamba lengo mama lilokusanya mambo mengi yakiwemo hayo ambayo tumeyataja. Kwa hiyo tukitaka kujumuisha malengo makuu na siri za siyam zinazokusudiwa katika ibada za siyam, tunaweza tukaziita siri, tunaweza tukaita matunda yanayozaliwa na siyam au malengo mama. Tutasema kwamba kuna lengo la ikhlasi, halafu lengo jingine la uchamungu, halafu kuna lengo jingine, lengo la kuizoesha nafsi, kuibanabana katika matamanio, halafu lengo la kumtukuza Allah juu ya jambo la hidayah lilotupa, sambamba na hilo pia kumshukuru Allah, lengo jingine hilo. Hali kadhalika lengo la muraqaba. Haya yote ni malengo yaliyokusudiwa na siyam. Halafu kuna lengo ambalo la umma kiujumla. Umma huu umewekewa ibada ya siyam ili kutayarishwa umma katika majukumu mazito kabisa ya kuusimamia Uislamu na kuunyanyua uende juu, kama ni kwa harakati ya da'wa au harakati ya kutoa elimu ya dini na juhudi mbalimbali za kuufanya Uislamu uwe juu na utapakae dunia nzima. Umma umepata thamani kwa jambo hilo. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Nyinyi mmekuwa umati bora kabisa kati ya mataifa yote yaliyodhihirishwa ulimwenguni kwa sababu mnaamrisha mema, mnakataza mabaya na mnamwamini Allah. Kwa hiyo jambo la kuamrisha, kukataza, kufanya dawa, kuisoma ilmu ya dini na kuisambaza ni jambo bila shaka lina uzito wake. Siamu inakuja ile ya subira ya mtu, inakuja ule ya umma katika kuhimili na kuwa na subira, kwa sababu siam ni subra, na tunathubutu kusema hata katika malengo ya siam ni kuilea subira, nalo pia ni mojawapo hilo. Na ndio maana Mtume mwezi wa Ramadhan akauita shahru sabri, mwezi wa subira. Kwa hiyo subra ndio itowawezesha watu kubeba majukumu ya kiumma, majukumu ya kueneza Uislamu duniani. Jambo la subira ni jambo moja muhimu. Jambo la ukakamavu katika ubebaji wa majukumu ni jambo moja muhimu. Kwa hiyo kwa kweli sote sisi tumekabidhiwa majukumu hayo kwa vile ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni katika malengo na siri za ibada nzima ya siamu. Na mtu awe makini sana, asikubali kwamba siamu inamalizika akawa ameondoka bila hayo malengo kuyapata. Ahakikishe siamu ikimalizika kashaiweza nafsi katika kuibana na matamanio yote ambayo yataathiri dini yake, yawe ni matamanio ya haram au ya halali ambayo yangeweza kupunguza akhira yake, kwa sababu alishughulika na matamanio, hakufanya amali kwa wakati huo. Hali kadhalika uchamungu vipi utazalika, na ikhlasi vipi itapatikana katika maisha, na vipi kuibanabana nafsi katika matamanio hayo, na hali kadhalika jambo zima la al-ihsan wal muraqaba, mtu kuwa na moyo uhai wenye uangalifu na kupata hisia kwamba Allah ananiona katika kila sekunde yangu, katika kila dakika yangu. Haya yote kama yatazalika katika ibada ya siyam, Kwa kweli mwanadamu atakuwa amepata malengo makubwa katika maisha yake. Waffaqana Allah wa iyyakum lidhalik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala.